Beautiful, beautiful, inapendeza sana ikiwa saa 3:30 majira Afrika Mashariki. Hapa ni Fantabulous Mambo, jina langu ni Laban Shabana. Hii ni KUTV Rise Today, makala ya TBT edition. Msanii ambaye ninaye hapa ni wa SDA.
SDA. Jina ni SDA, nimebarikiwa na wa SDA. Yaani walinitakasa vile yani nilifika ile age ya kubatizwa. Wakasema we have to give you a chosen name. Which name unajua is worth you. Ndo wakasema ni Sabato. So wa SDA wote wale wanaendanga kanisa wananiimbanga every Saturday. I'm humbled and I'm honored. I'm taking you far. I'm taking you places. Au sio? Niliwaambia tutarudi KUTV kuona mzito au sio? Yeah.
Hebu imba kama wase wa SDA.
Hey, hey, hey.
Ile mabezi ile.
Hey, nitapoteza mafan kiasi hapo kwa YouTube. Nimekuja kuongeza lakini si wimba vipoa. Wimba vipoa lakini mimi yangu hayuko huko. Unajua SDA kwanza mimi nakwambia watu wale wanaenda kanisa, ingekuwa ni SDA ina rule, watu wangejua wajui. Unajua SDA kwanza wanaimbanga bila beats.
Bila beats.
Hivi huko unasikianga naonanga zile maband ziko huko, zile magroup ni za zinaitwaje acapella.
Acapella.
So kitu inaitwa hii ni kelele ya du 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 du.
Ah, kwenda huko.
So I can do that, but that is one thing. Wakishakupatia jina ya Sabato wanakuambia don't use that acapella. Now go fly. So now right now I'm flying.
Yeah, anaitwa Sabato na ndio jina lake. Ni producer pia mkubwa sana.
Je.
Studio yake sijui kama alihamisha iko Kiambu Road.
Studio bado iko Kiambu Road. Yeah, hatuwezi hama. Ukihama hama utapoteza customers. Thank you Mr. DJ.
Unatoka kidogo nyama hapo, nyama Kiambu Road nini nini. Uko fiti.
Alafu
Unajua umeweka mahali strategic sana studio.
Iko nyama kando.
yeah.
Ai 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 ai.
Mimi Waititu is a good friend. Waititu is a good friend. So tunakaa karibu. Tunakaa karibu na baba yao. Yeah, so unajua tunachukua training. Lakini sisi haturushi mawe, tunarusha mistari, au sio?
Ala, is your friend.
Yeah.
Show me your friend.
Mistari tamu kama nyama.
And I'll show you no.
Tuambie kwamba your friends pia watarusha kurusha.
No, no, lakini
Cheki, last time tulikuwa hapa tukafanya interview na wewe na tukaongea range of things kukuhusu mambo ya kuwa counselor.
Yeah.
Tukaongea wewe ni pastor, ukafanya mambo ya theology, mambo kama yale. What is new?
What's new? Now, what I'm doing, when I came here, I was on the third level. Right now, I'm in the 18th floor.
Ala.
Unajua, it's growing. Unajua, when for me, like what's new, I have new music, I have new ideas. Nilijaribu vitu mingi zile nilikuwa nafanya last time, nika fail. So right now I have new tactics, unajua, za kufanya. So right now, like akili yangu imegrow. Unajua, because that is what, like for me, music is always new and entertainment, because that's as my life sahi inafaa ufike mahali kwa life yako unasema nataka kufanya kusoma, nataka kuwa judge, una concentrate. Unajua, anytime you wave around, you'll never meet your goal. So nikikuja hapa nilikuwa flow ingine, lakini right now I feel my spirit is so energized. I see you can see this, these are new 5 lions, can you see them? And these are not fake stuff. Wasanii wote wale wanavaa vitu imbo, tafadhali ni wacheni kuvaa vitu imbo, mnachomea. So these are new. I have a new watch. I have what? I have a lot of new things. I have a new swag and I have new music. My studio yangu pia ime expound. So there's a lot of new things.
Mazee una.
New artist, nimesign artist wawili kwa Mama Entertainment. Mmoja anaitwa Slamstar, kijana bala. Kijana bala nikimfikiri.
By the way, una deni langu hata ukiendelea endelea kuongea hapa.
Jesus is Lord. Nilikuwa nafikiri hiyo itakumbuka. Lakini no.
I just remembered, oh, nini nini. Kama kuna fake promise.
Shaban.
No, no, no,
Wachana fake accessories.
Shaban
Yes, DJ Vic, take it away.
ako na deni yako na ako na new watch. Cheza kama wewe.
Ni madharau.
no. Unajua, we need to specify deni ni ya nini.
Eh.
Labda I said I'm going to pray for him. Labda I said I'm going to cancel him.
Wazee Shaban anahitaji maombi bana.
No.
Maombi tu.
Ah, Vic usinitoke.
Huyu ndo mtu mzuri najua hii world. Ukisema hivyo nastuka.
Vic usinitoke.
Ulimjua lini?
Shaban is very innocent.
Yeah.
Yeah.
Lakini ni mtu mpoa.
Yeah, nilikuwa nasoma feedback hapo nikaona ni wamenidescribe mimi ni kijana mpole sana.
Yeah.
Yeah, true.
Jana Mswahili.
Na very humble.
That's true. I won't lie.
And very soft spoken mpaka nichekeshwe.
But ladies beware.
Yeah, nimeona kwenye ala.
Yeah.
Beware.
Beware.
You are aware I'm here.
Sabato is in the house.
No. No, no.
Ladies beware, manze, beware.
Sabato unajua ana Simba sana eh? Simba.
Sasa kufanya tu hivi, wasichana tu huko na huko.
La.
Na Sabato bana una do wewe bana. Hivi vitu vyote bana.
Hizi vitu zote.
Original.
Mi sijai complain. Sijai complain. God ameni bless. Unaona? Mimi unajua, wacha nikwambie, kama wewe unapenda masilver, utavaa silver. Unajua? Kama unapenda kudunga and you are a honest person, you hustle, utavaa. So like mimi siwezi complain about my life. Naamka, nalala fiti, nakula fiti, niko na studio. Ni complain juu ya nini bro?
Ya nini kweli?
Leo unafaa kuwa happy about your life today, because what if you die today?
Napenda kwa sababu unakuwa mwazi sana.
Yeah.
Hivi hii look umepiga hii ni expensive inaonekana sana.
Amen.
Lavish eh, na inaonekana inakaa vizuri nini hela.
Yeah.
Wewe ni gharama pesa ngapi yote?
Probox.
Aye bro. Ah, yeah. Probox inaweza.
Probox mpya, Probox.
Inaweza nunua.
Wacha nikwambie Probox inaweza. I want to say my worth, but mjue siendi home mguu, so if you plan to wait for me around,
Mungu akutunze.
Hapo nje ya studio.
yeah, maybe I'm coming with a chopper. Sisi akangi studio. Wanaweza kuja kurekod. So I guess I'm about 300. That's counting my chains alone and my watch. Hatuwezi hesabu nguo. Unajua, sitaki unajua niko na kama unafanikiwa pia uko na ma haters. Haters wangu, I don't want to put down your self-esteem. So I will not say about my clothes.
Eish, eish.
I'll only say about my chains and my watch. Hapo 300. I can tell you why I buy them.
Haya.
Fika 20th century, kuna Muitaliana mmoja hapo mbaya.
0.3 million.
Jesus is Lord.
Wewe ni pastor pia.
Yeah.
Mchungaji bana.
Ni mchungaji anasema wacha aseme mali na dhahabu, pesa na nini yote ni ya Mwenyezi Mungu bwana.
Our God is not a poverty God.
Yes.
Yeah. God anasema silver and gold. Bible anasema silver and gold belongs to me. And I said this, I'm just a holder. Unajua? Na si ati unajua kitambo ndo watu walikuwa wanasema kama we ni pastor lazima uvae. Unajua uishi maisha ya shida. Hakunaga kitu kama hiyo ati kama ni pastor lazima unajua jua na ati word of God is for poor people. No. Kama wewe ni pastor unahubiria wasee, unafaa kuwa msafi, unajua. God anafaa kukubless. Juu wewe kwanza ndio uko karibu na God. Unajua? So hakuna kitu, our God is not a God of poverty. Na God hataki mtu yote yote ateseke.
Ndio maana pastor anasema hizi sadaka za tu bob msilete, mlete manoti noti ama.
Now that is not good. That is not good. Hiyo siwezi support because
Mnanitumia message sana kushinda kuleta sadaka. Mnatajirisha hizi kampuni za mawasiliano.
No, sasa huyo pastor anaenda out of God's word because kama uko blessed, unajua si kila mtu ako blessed.
Kuna mapasta wengine wanasema
Hata mimi ungeniona like 7 years ago nilikuwa na chain moja but nili accept na nili grow, unaona? So unafaa ukue tu kama wewe ni pastor especially, unafaa kuwa tu kwa mtu wa watu.
Sabato. Lakini Sabato wewe unaonekana, napenda kuwa nafanya interview nawe kwa sababu unazungumza, una energy, una maneno.
Amen, asante. Hata mimi napenda niki juu I think from the very first time and I will not lie, nimefanya interview mob. Wewe ni mse tu, wewe ni mse free, wewe ni mse mfiti, uko na roho fiti, wewe si mse wa kubagua. So, najua unanichocha kiasi.
Vic wewe bana, Vic wacha, Vic usiseme.
Shabana ataingia chini ya kiti leo. Leo, ai, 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 ai.
Ah, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Mse huwa adanganyi.
Shaban, hawezi
Ni ukweli. Ah,
Wewe
danganya.
nimefanya interview mingi.
kama hii energy yako yote hivi, inaweza kuwa pengine umejielevate hivi uko high high hivi nini nini.
Mimi one thing na nasema na kashifu sana drugs. I kashifu mogoka bure kabisa, bangi bure kabisa and any other drug. Mavijana mayouth wanapotea juu ya mogoka kukaa base na wanajenga maploti zile haziko. Unajua, I believe God created you to be yourself. Na niko sure wewe hujaonja kitu, umekunywa tu maji moto hapa na chai.
Pia tunakunywa hapa sio?
Energetic kweli. So mimi sitambui drugs. Drugs ndio inafanya mayouth wako wengi sana wako na potential. DJ hapa ni youth, mimi ni youth, wewe ni youth.
Vipi?
Unajua sisi ni watu young na tuko hapa tunafanya something positive.
Yeah.
Kuna wale wameamka tu ni hapa tu Ketepa.
Hapa tu kuchana Ketepa tu mataxi nini nini nini.
So I don't support that.
Andas. Lakini uliacha, si ndio?
Na ni mimi, mi nilikula mogoka I can say one thing.
Eh.
Nilikula hizo vitu nika nini, na remember niliingia kwa nyumba ya weed one time.
Tulikuwa tunavuta weed watu kama saba. So unajua weed inaendanga ikikaa hivi. So all of a sudden my friend started crying. Analia na nduru, analia na nduru. So unajua ukiwa under the influence lazima utaogopa. Sasa sisi tukamuuliza, "Bro, what is happening?"
What up?
Akasema hana mguu moja.
Ai.
Eh, analia nako serious. So unajua hata sisi tuko under the influence, tukiangalia kuna ana mguu moja.
Na.
Ana kumbe mjamaa amekunja hivi mguu, unaona? Akiangalia hivi haoni mguu. Tangu hiyo siku nilitoka hivyo na sikurudi.
Ukaacha. Eh.
Na hivyo ndo life yangu ilichange.
By then ni true kwa sababu pia naona kuna kasoda mnakuwa nako mmekatoboa hapo juu.
Hiyo ni ya Mogoka.
Oh, alafu msee anakula akiweka mahali place kama hapa ameishikilia anasema, Sabato, hebu nipatilie hiyo.
Enyewe Shabani
But ni tricky, achana naye. Achana na hao watu. Nataka kuna hii ngoma mpya umetoa.
kweli.
Nakupendanga.
Nakupendaga.
Yeah.
Na umempenda sana kwenye video. Video pia iko, nimeona iko nzuri, umemkaribia dada vizuri.
Nampenda huyu dada. Jesus.
Hapo hapo hapo, mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Hiyo ndio ngoma ndaacha uki perform, tukifunga sio?
Yeah. Yeah.
Parting shot wakutafute wapi, wherever nini nini.
Jina ni Sabato. Sabato the Beatmaker kwa Facebook. Sabato SABT SABATO kwa YouTube. Subscribe to my channel. Buda, kabla hii mwaka ishe tutakuwa na ngoma so. Jana niliangusha ngoma ingine lyric, leo naangusha ingine, kesho naangusha ingine quality music. Nifuate kwa Instagram Sabato Sabto, nifuate kwa Twitter Sabato.